Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani. Nitapitia maoni yako kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia kwamba analitafuta kombe lingine la 5 msimu huu. Simba Sport Club unafahamu kwamba sasa hivi wapo kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa na jumla ya alama zao 41 mpaka sasa hivi, na mchezo ambao wamecheza leo hii baada ya kuweza kupata sare. Wekundu wa Msimbazi, unafahamu leo hii walikuwa wanacheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, moja kati ya michezo migumu, walikuwa wakikutana dhidi ya Polisi Tanzania, wakiweza kuwaalika wekundu wa Msimbazi pale mjini Moshi. Ukiweza kushuhudia mchezo uliweza kupigwa majira ya saa 10 na kuweza kutamatika bao ikiwa ni 0-0, huku ukiweza kushuhudia makosa kosa mengi ambayo ameweza kuyafanya wekundu wa Msimbazi kuweza kuchezea nafasi mbili za wazi kabisa, huku Polisi Tanzania na wao wakiweza kuchezea nafasi mbili za wazi ambazo zingeweza kuwapatia magoli. Hivyo basi sasa ile safari ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi ni kama vile inaelekea kuweza kuota nyasi, na ndio maana kikaweza kumfanya Bwana Haji Sunday Manara kuweza kukurupuka huko aliko na kuweza kutoka baada ya dakika 90 za kuona mnyama Simba akiweza kuangusha pointi pale kwenye uwanja wa pale Moshi, ukiweza kushuhudia mchezo ulipopigwa pale. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya kutizama mchezo huu. Anasema kwamba kweli nimeamini safari ya Makolo inaelekea mwishoni. Sikutarajia kama mchezo huu ataweza kupoteza kwa kuweza kupata suluhu kwa 0-0, ila ukweli ni kwamba Yanga msimu huu hana mpinzani. Tunafahamu hilo na wanalifahamu hilo, lakini wamekuwa ni wabishi kuweza kulielewa kwamba Yanga msimu huu tunakwenda kuchukua ubingwa wa 28. Hizi pointi ambazo tunawacha sasa hivi, ukweli ni kwamba Yanga sio hii ya Yanga hii sio ile ya msimu ule ambayo ilikuwa ikiweza kupoteza michezo yake na Simba anakuja kujipitia kuondoka na kombe utafikiri la kwake, lakini msimu huu mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Sisi hatujali cha VAR, hatujali cha nini, tukutane kwa Mkapa, tunawataka hawa makolo tuwaoneshe namna ambavyo soka linavyocheza. Mayele siku hiyo atakuwa ni mtu wa kutetema kweli kweli, kwa sababu na nukuu kile ambacho anasema kwamba Mayele atakuwa ni mtu wa kutetema siku hiyo, kwa sababu tunamfahamu golikipa wao ni mbovu Bwana Aishi Salum Manula. Unaona bana. Kwa hiyo alichokisema Haji Manara hapa ni kama vile amefurahia baada ya Simba kuweza kuangusha pointi, baada ya kutarajia kwamba angeweza kupata pointi 3 na kuweza kupunguza idadi ya pointi, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Simba ana alama 41 nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 19. Yanga naye anakuwa na michezo 19 amecheza na akiwa na alama 51. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti ya alama ambazo ziko hapo. Kwa hiyo hii ndio inamfanya Haji Manara kuweza kufurahi leo hii. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comments kuhusiana na taarifa hii.